Kuzungumzia makocha wamekuja, huwezi kusema Yanga wameleta kocha hapa. Romain Folz. Yule kocha hatuwezi kumchambua. Yule kocha ni kama sufuria la jela. Ukiamua kupikia biriani linaiva, ukiamua kupikia ugali jela watu watauchukia. Kwa nini? Ni kocha ambaye ana uzoefu lakini hana vikombe vikubwa. Sasa namna anavyoweza kupata vikombe ni vile atakavyofanya kazi na timu itakayokuwa tayari. Kwa sasa unasemaje? Huyu ndio kocha ambaye kama sufuria la jela. Wewe utaamua tu upike ugali mbichi sawa. Ukiliosha ukapikia biriani linaiva unalila. Sasa lazima tukae tupate nafasi kuambia watu. Kwa kuna mtu anaamini kocha huyo mbona hana vikombe, anawezaje kupata mafanikio? Fadlu alikuja hapa kama kocha wa Yanga. Hana vikombe, hana nini huyo, lakini kocha wa Yanga msimu uliopita Mamelodi unaona amecheza CAF Champions League, alikuwa kocha msaidizi. Sasa kocha msaidizi wa Mamelodi iliyofika finali CAF Champions League, huwezi kusema kwamba hawezi kufanya makubwa. Alikuja Sead Ramovic hapa, wanasema alichukua akatoka kushusha timu daraja, unakumbuka? Lakini kaja hapo huyo siku mbili tatu kaondoka. Wakati mwingine lazima tujaribu kuzungumza vitu kwa usawa. Lazima tuzungumze mpira wetu kusaidia vilabu vyetu. Juzi tulikuwa nasema, mimi sikuwa nasema kuhusu Simba Sports na makosa yao. Lakini naona safari wameamua kusajili kama Al-Qaeda, magaidi.
Kimya
Kimya kimya wanataka kuja kulipua. Nini maana yake? Kuna mahala Simba Sports Club wamejifunza. Wanataka kuboresha timu yao ionyeshe ubora. Wanataka kuifanya timu yao iwe kwa ufanisi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kusaidia timu kuzungumza na watu wasaidie watu wa mpira wajue. Lakini mashabiki nao wasipende kusikiliza vitu wanavyovipenda. Kama wanataka hivyo waende kwenye ramli za waganga. Mganga lazima akwambie umeroga na jirani yako. Sasa sisi hatuwezi kusema kitu tunachokipenda. Tutasema vitu ambavyo tunavitazama kwa maoni yetu na maono. Lakini timu zetu sasa hivi huwezi kutathmini ubora wa Simba bila kuona usajili wake na maandalizi ya msimu. Huwezi kuzungumza Yanga sasa hivi, utazungumza kweli wamemaliza kusajili, lakini hatujui watasajili vipi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinatupa nafasi. Lakini wao tunawapa nafasi ya kusema kwa sababu wao hawajasajili timu nzima, wameongezea wachezaji kwenye nafasi. Yanga Africa tumesajili wachezaji wanne. Watano labda na Chikola na yule bwana mdogo kutoka Zanzibar Casemiro.
Casemiro.
Japo wengine wanasema usajili wa muungano ule ataenda kufanya nini pale? Ngambia hapana, bwana mdogo yule fundi. Sio usajili wa kisiasa, yule mdogo fundi ataisaidia timu. Na bwana mdogo atakwenda kuimarika kwenye. Unajua wakati mwingine kusajiliwa kwenye hizi timu kubwa ni zaidi ya kucheza. Wakina Martin Odegaard walikuwa Real Madrid. Lakini unaenda kwenye timu kubwa ukishindwa kubeat quality unaweza kuonekana bora sehemu nyingine. Kwa hivyo ndio usajili unaofanyika, lakini kiukweli naamini kabisa usajili mzuri.
Tena Jonathan Sowah huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Kama ikitokea hivyo, nini ambacho kinaenda kuongezeka kwa wekundu wa Msimbazi katika safu ya ushambuliaji?
Jonathan Sowah ni mshale kwenye tunguli. Mshale kwenye tunguli. Yule mshambuliaji ana kila touch. Yule mshambuliaji ana agility. Yule mshambuliaji ana flexibility. Yule mshambuliaji ana nguvu. Yule mshambuliaji anaweza kufunga vizuri tu. Shida yake kubwa ni utulivu wake wa kisaikolojia kwenye nidhamu. Nadhani hilo eneo kama likiweza kutibika ni mchezaji bora sana. Kama Simba watafanikisha kumsajili Jonathan Sowah ni mshale kwenye tunguli. Manake anaenda kukata mzizi wa fitina, watoto mjini wanasema. Kwa aina ya washambuliaji ambao wako nao Simba, sijamuona ambaye anakurubia uwezo wa Jonathan Sowah. Na sote tunakubali hapo, wote tunaangaliana hapo. Sio tulimwona akiwa Singida Black Stars. Sasa akacheze timu kama Simba yenye mashabiki, inayotengeneza nafasi nyingi. Pressure ya kutaka nifunge ashindane na watu wengine, fasiri yake unaweza kupata ubora wake zaidi ya ule tunaoona. Kama Simba watafanikiwa kwenye dili, japo kwa taarifa nilizo nazo sema bado wako kwenye pambano la mwisho kuliweka sawa swala la Jonathan Sowah.
Simba.
Wanapambana kuliweka vizuri. Kwa hiyo Jonathan Sowah sina shida naye. Ila swala tu ni kwamba anaposajiliwa Simba basi aende sambamba na mwanasaikolojia. Maana yake ni mtu wa kuvuruga dakika mbili, anaweza kuvuruga mwenendo wa mambo wote mkamwona mbaya. Jonathan Sowah.
Vipi kocha, sasa tuangalie wekundu wa Msimbazi bado kwenye sajili zao. Wameshaacha wachezaji takribani 8 hivi, lakini kwenye upande wa usajili hawajatangaza mpaka hivi sasa. Huu usajili wa kimya kimya unaweza kuleta faida ama ukaleta athari kwa wekundu wa Msimbazi?
Simba wamewacha wachezaji wote ambao hawakuwa msaada kwenye timu yao. Wala haina haja ya kulaumu Simba, wala haina haja ya kuwafokea. Tukiwaorodhesha hapa wote unaona wako sahihi. But baadhi ya wachezaji wao nafikiri ni wale ambao makubaliano hayakuwa sawa, kina Mohamed Hussein ndio kidogo nasikia hivyo, lakini kiukweli usajili wao wa kimya kimya kuna kitu wamejifunza Simba. Wamejifunza safari hii, wanataka waje tofauti kidogo. Mbwembwe zisizoleta matarajio pia mnaonekana kama mnakaraisha watu. Hawataki kukaraisha watu. Lakini pia usajili ni vita. Kwa hiyo kimya cha Simba wala sio ubaya, wala sio ugomvi, ni mbinu. Ndio maana nikasema usajili wanaofanya Simba sasa hivi kama Al-Qaeda, wanasajili magaidi. Maana yake mnaenda kimya kimya, siku mkilipua bomu lenu kila mtu anashika kichwa. Sasa likishindwa kulipuka mtalaumiwa. Kwa hiyo wanajitahidi kusajili kama Al-Qaeda.
Kujipa utulivu, kitu ambacho hutakiwi kuwalaumu. Na mimi nasema Simba wakiishi kwenye mapungufu yao ambao tumekuwa tukiwashauri na tukisema, watatengeneza timu bora sana. Shida ya Simba miaka yote hii mitatu wanasajili kama tarumbeta. Ukiacha kulipiga vile vigoma vidogo havisaidii. Sio tarumbeta pa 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 pa. Ukiacha kulipiga goma, yani wanasajili wachezaji fulani fulani wazuri, wanaobaki hamna msaada. Sasa huu usajili wao kama tarumbeta ule waache. Wenzao unaona tumetoka kutaja hapa. Mudathiri yupo.
Ndio.
Duke Abuya yupo. Balla Conte yupo. Na wengine wameingiza wapo. Leo unamtaja Kouma, usisahau Pacome yupo. Unamtaja Ekue, usisahau Max yupo. Sasa hii sio tarumbeta. Sasa usajili wao usiwe kama tarumbeta. Tarumbeta likipulizwa ndo tunalifuata, watoto wanalifuata. Likiacha kupuliza tarumbeta vile vibatibati vinaonekana havina tija. Sasa msimu uliopita walikuwa na kikosi kama tarumbeta. Wasisajili kama tarumbeta, wasajili balanced squad. Wachezaji wenye uwiano na ubora. Wameleta Omari Omari acheze, sio tarumbeta ile. Kaletwa yule sijui Kaze acheze, sio tarumbeta ile. Kaletwa sijui Awesu Awesu ndio yale yale. Valentino Mashaka ndio yale yale. Wasisajili kama tarumbeta. Likiacha kupigwa kila kimya, mnasubiri mpaka lichalichalaza, unajua kule linalia. Kwamba kuna aina fulani ya wachezaji ndio wanafaa kwenye kikosi. Wasajili balance squad. Na nadhani ndio kitu wanachokitazama. Na mimi nitasema Simba wamesajili vizuri mpaka nione orodha ya wachezaji wao wote waliosajili kwa msimu. Kuanzia wa ndani na wa nje. Kwa sababu kama unasema eti huu usajili wa ndani, mnajua mnawaharibu mpaka mashabiki wetu hapa. Au usajili wa ndani. Hadi nikuulize, mchezaji gani ndani anatuvutia msimu uliopita hapa? Wote tumtaje. Ukiondoa French Kola, nani mzawa? Nani?
Faisal Yatosha.
Kipwagile, Idi Kipwagile. Labda Kipwagile wa Dodoma. Sasa mtamsajili. Nangu huku wewe una watu. Nini maana yake? Haina maana, lakini tuangalie sajili hizi, wasisajili kama tarumbeta. Tukiwaambia wanachoona wao ni kulaumu tu, lakini moja ya kitu ambacho wanatakiwa kusajili sasa hivi Simba, mimi nikiona dirisha lao limeweza nitakuja kukwambia, nakwambia sasa hapa nimeona squad. Lakini ukimya wao unanifurahisha. Inaonekana wameamua kuclaw. Simba sasa hivi wana claw.
Wanajongea.
Wanatambaa taratibu ama askari wa miamvuli, kwa sababu wamegundua kwamba mkienda mnatembea mnadhalilika. Kwa hiyo nafikiri ni mpango wao mzuri. Jonathan Sowah ni mshale kwenye tunguli. Mshale kwenye tunguli. Yule mshambuliaji ana kila touch. Yule mshambuliaji ana agility. Yule mshambuliaji ana flexibility. Yule mshambuliaji ana nguvu. Yule mshambuliaji anaweza kufunga vizuri tu. Shida yake kubwa ni utulivu wake wa kisaikolojia kwenye nidhamu. Nadhani hilo eneo kama likiweza kutibika ni mchezaji bora sana. Kama Simba watafanikisha kumsajili Jonathan Sowah ni mshale kwenye tunguli. Maana yake anaenda kukata mzizi wa fitina, watoto mjini wanasema. Kwa aina ya washambuliaji ambao wako nao Simba, sijamuona ambaye anakurubia uwezo wa Jonathan Sowah. Na sote tunakubali hapa, wote tunaangalia hapa. Sio mwana akiwa Singida Black Stars. Sasa akacheze timu kama Simba yenye mashabiki, inayotengeneza nafasi nyingi. Pressure ya kutaka nifunge ashindane na watu wengine, fasiri yake unaweza kupata ubora wake zaidi ya ule tunaoona. Kama Simba watafanikiwa kwenye dili, japo kwa taarifa nilizo nazo sema bado wako kwenye pambano la mwisho kuliweka sawa swala la Jonathan Sowah.
Simba.
Wanapambana kuliweka vizuri. Kwa hiyo Jonathan Sowah sina shida naye. Ila swala tu ni kwamba anaposajiliwa Simba basi aende sambamba na mwanasaikolojia.